Way Vector Control ni wataalamu wa kuangamiza kunguni, mende, mbu, popo na pia ni wauzaji na wasambazaji wa dawa zilizothibitishwa kitaalamu za kuangamiza wadudu wa majumbani.
Viongozi wa vilabu tumekuwa na mazoea ya kuwa tu kwamba bora una timu unashiriki ligi hata kama hauna usajili. Inafika mwisho wa siku unaanza kukimbiza muda sasa kwamba niwahi kupata nani usajili, usajili, usajili. Mimi nafikiri sasa hivi tutashiriki na timu ambazo zinashiriki daraja la 4 ni timu tu zilizosajiliwa kisheria. Hatutashirikisha timu ambayo haijasajiliwa. Sasa hivi kwa Misungwi tuna timu kama 26 zilizosajiliwa. Kwenye timu 26, timu zilizobakia hai ziko timu kama 8. Zingine zipo tu majina kwamba ni timu fulani, timu fulani, lakini hazilipi ada. Ina maana kwamba kama vile hazipo. Daraja la tatu tumebaki na timu 2, vijana na Kaseni City. Zingine hazikuchukua fomu, ina maana kisheria zilishushwa daraja.
Mwanzo wakati naingia madarakani nilisema cha kwanza nitaondoa ofisi za briefcase. Nitaondoa ofisi za kwenye makablasha barabarani. Nitatafuta ofisi ya chama. Nimetafuta ofisi ya chama, ipo na endelea na shughuli zake. Lakini kipao changu cha pili ilikuwa ni kuongeza vilabu. Hilo halijafanyika. Lakini kuanzia mwaka huu itabidi nilichukue kuhakikisha na shawishi kupitia kila kata kuweza kuhakikisha tunapata vilabu mpaka ndani ya vijiji kule kwenye grassroots ambako tutaanzisha vilabu, tutavisaidia na usajili. Ili ligi yetu ya mwakani iwe ligi ya maana kabisa, kwa maana tutakuwa na vilabu vya kutosha. Tutawasaidia na msaada wa usajili. Mimi niko tayari hata kuwapelekea kwa msajili mwenyewe document hizo, ili kila kata wilaya ya Misungwi iwe na timu. Tusipate timu za mjini peke yake. Kwa mwaka huu tumechelewa, lakini mwakani ili lengo linaendelea. Lengo la pili, nataka wilaya hii ivunje rekodi kwenye waamuzi. Tupate waamuzi wa kutosha. Kwa hiyo ambieni vijana kule, mimi mwezi ujao nitaita wakufunzi hapa. Wajisajili, waje washiriki, na nitashirikisha mpaka walimu wangu wengi. Tupate waamuzi wa kutosha. Atakuja hapa Alfred Ruiza kuendesha semina ya waamuzi mwezi ujao. Hilo lipo kwenye mpango kazi wangu. Lakini nataka makocha. Nishaongea na chama cha makocha, hatujapata muda, lakini nafikiri na wenyewe kwenye mwezi wa 10 watu ambao nani waje washiriki kwa ajili ya kupata hii kozi ya ukocha. Nitaita chama cha mpira, chama cha makocha mkoa waje waendeshe semina hiyo hapa. Kwa hiyo waambieni vijana washiriki, hata nyinyi ambao mpo ni makocha mhakikishe mnapata vyeti hivyo. Lakini kipao changu cha mwisho kwa ufupi nilikuwa ni kutafuta uwanja. Kutafuta uwanja, wilaya ya Misungwi ina eneo lake pale la uwanja umeshatengwa, lakini mambo ya fidia na nini tutalipeleka kwa mkurugenzi ili ingie kwenye michakato ya madiwani na nini kuhakikisha uwanja huu unafanywa kazi, kwa sababu sasa hivi ukiondoa jiji na wapi, wilaya ya Misungwi ndio eneo la kufanyia kupata viwanja. Kwa hivi ni vipaumbele ambavyo tutaendelea kuvifanyia kazi, kwa sababu mwaka huu umekuwa mfupi sana, lakini malengo yetu tunaondoka nayo katika mwaka unaofuata. Kwa hiyo kwenye swala la ligi nafikiri muda umeisha kama alivyosema mjumbe pale. Tutashirikisha vilabu vilivyosajiliwa hata kama ni vitano. Ila kwa mwakani tutajipanga kuhakikisha tunafikisha malengo haya. Haya malengo ni ya mwaka huu unaokuja na tutahakikisha tunayatimiza kwa sababu yako ndani ya uwezo wetu kamati ya tendaji.
Tuna vilabu vingi, nimesema tuna vilabu kama 26, lakini vilabu ambavyo viko hai ni kama 8. Vingine vipo tu tangu visajiliwe havijawahi kulipa ada, havijawahi kushiriki ligi. Kwa hivyo vilabu vingine vipo tu kama ilivyosema mwenyekiti kwa ajili ya kusubiri uchaguzi. Kwa hiyo utaratibu uliopo sasa hivi, timu isipolipa ada, ina maana hata ushiriki wake hautakuwepo na matokeo yake itafutwa kabisa kwenye usajili.
Kimsingi ni kwamba ili timu ishiriki kuna gharama za ada kwa maana ya shilingi 10,000 kwa kila mwaka. Hii 10,000 ni tofauti sana na namna ya ushiriki. Hii shilingi 10,000 mwisho wa siku haikai sisi. Itakapoingia kwenye chama cha mpira cha wilaya, baadaye hii hela inakwenda BMT kwa maana ya Baraza la Michezo la Taifa. Yaani hii hela wala sisi kwetu hapa inapita. Ndio maana usajili wa kila timu mwisho wa siku unafanyika Baraza la Michezo.
BMG, PamojaDaima.